Karibu sana kwenye N&M na hii ni channel yako pendwa kabisa ya DMENDTV, tuweze kufahamu ya kwamba unamdate mtu ambaye kimsingi sio level yako, sio type yako. Huyu mtu anaweza akawa labda ni matawi fulani na wewe uko kwenye matawi fulani, mkawa mnadate kwa pamoja ama mpo kwenye mahusiano kwa pamoja, lakini unakuta hamwezi kuendana, yani kimsingi kila mmoja yuko mbali sana, yani ni matawi tofauti. Sasa utawezaje kujua? Zipo dalili, lakini haimaanishi ya kwamba kila mtu ambaye unaweza kwenda kumdate anaweza asiwe ni level yako, bali wakati mwingine kujiamini kwako kunaweza kukawa ni fursa nzuri sana ya wewe kuweza kupata mahusiano ambayo yanakuwa ni mazuri zaidi, hata kama huyu mmoja anakuwa ni wa matawi ya juu ama tunasema anakuwa ni mtu wa level za juu sana. Lakini viko vitu ambavyo kimsingi kikawaida inatakiwa uweze kupima, na ukishaviona tu utambue kwamba huyo mtu ambaye unamdate ama uko naye kwenye mahusiano basi sio level yako na hamwezi mkaendana hata siku moja. Yani kimsingi mambo lazima yatakuwa ni magumu, ama tunasema mambo yanaweza kuharibika pindi ambapo mtaingia penzini ama katika swala zima la mahusiano. Dalili ya kwanza kabisa ambayo utaweza kuiona ni kwamba huyu mtu ana ndoto kubwa kuliko za kwako. Hapa tunaanzaga kupishana sana. Unakuta mwingine ana ndoto za kufika sehemu fulani kubwa zaidi, alafu wewe mwingine una ndoto ambazo kimsingi unapenda uweze kuishia mazingira fulani. Mara nyingi hapa kuna kuwaga na utofauti sana, na hapa ndipo akili za kuweza kufanya vitu vikubwa katika maisha ya mahusiano unakuta zinatofautiana sana. Kuna mwingine anafanya vitu kwa ukubwa, alafu kuna mwingine anafanya vitu kwa uchache sana. Sasa hichi ni kitu ambacho kinafanya mahusiano hayo yasiweze kuwa mazuri sana, yakaanza kubua, kwa sababu mmoja anatamani aweze kwenda juu, mwingine kuna level zake fulani hivi ameshapanga kwamba mimi nikifika hapa basi inakuwa ni sahihi zaidi, ama inakuwa tayari nimefika. Kwa hiyo utofauti wa ndoto zenu inaweza ikawa ni sababu ya nyie kutokuendana. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa sio wa level zako. Kwa hiyo angalia mtu ambaye kimsingi mtakuwa na ndoto ya aina moja. Ndio maana watu ambao huwa wanadumu kwenye mahusiano na kufanikiwa ni wale watu ambao kimsingi level yao ni moja katika swala zima la kutimiza ndoto. Unakuta wana ndoto ama lengo la aina moja kwa pamoja, kwamba sisi tunataka tuweze kuwa marubani, basi wote wakiungana kwa pamoja utakuta kweli wamekuwa marubani. Ama sisi kwa pamoja tunahitaji kuweza kufika sehemu fulani kuwa wafanyabiashara wakubwa, basi kwa pamoja wakiungana ni kweli wanaweza wakafanya kitu kikubwa na biashara hiyo ikaweza kuwa kubwa. Lakini ukikuta mwingine labda anasema kwamba mimi nataka niwe mfanyabiashara mkubwa, mwingine anakuambia kwamba mimi nataka niweze kuwa fundi kushona, basi tambua kwamba hapo kuna ndoto ambazo kimsingi ziko tofauti sana, na hii inaleta sababu ya nyie kutoendana. Yani kimsingi huyo mtu anakuwa sio type yako ama sio wa level zako kwa sababu ya utofauti wa ndoto zenu. Lakini pia mnatofautiana kimawazo. Ukiona kwamba mnatofautiana kimawazo, tambua kwamba hii ni dalili kubwa kwamba huyo mtu ambaye uko naye kwenye relationship ama mahusiano sio wa level zako. Mawazo inatakiwa yaweze wakati mwingine kuendana vizuri kabisa. Pindi ambapo mwenzako anaishia sehemu fulani, basi na wewe unachangia kitu, mnaweza kwenda mbele. Lakini ukikuta mwenzako ana mawazo mengine ya kwamba labda mimi na mawazo nitengeneze maisha yangu, niishi mimi kama mimi, labda na wewe unasema kwamba hebu nitengeneze maisha, niweze kufanya kitu moja mbili tatu ili mambo yaweze kukaa hivi. Hii inakuwa inaleta msuguano, yani hamwezi mkapanga jambo moja likaweza kutulia. Huyu mtu anakuwa sio type yako. Tafuta mtu ambaye kimsingi anaweza akawa ni wa level yako, ambaye kimsingi kimawazo mnaweza mkawa mnaendana, yani wote mna nia moja, wote mnawaza kitu cha aina moja. Kwa hiyo ukikuta mwingine anawaza kwenda huku, mwingine anawaza kwenda huku, hii ni kitu ambayo inaashiria kabisa ya kwamba huyo sio level zako, lakini pia hamwezi mkamatch kwa pamoja na hamwezi mkatimiza malengo katika hayo mahusiano. Hapa ndipo misuguano huwa inaanza kutokea, ama tunasema kila mmoja anakuwa akitazama upande wake. Lakini pia dalili nyingine ambayo inaweza ikakwambia kwamba huyo mtu sio level yako na umeingia naye kwenye mahusiano kimakosa sana, ni kwamba mna akili tofauti katika matumizi ya fedha, mali na kadhalika. Yaani unakuta mwenzako anaamini ya kwamba akitumia kiasi chochote kile basi kesho kinaweza kikapatikana kingine, kikafanania na kile ama kikazidi zaidi. Alafu labda wewe pia unaamini ya kwamba Nitumie kidogo alafu naweza nikabakiza na kwa ajili ya kesho na kesho kutwa. Sasa ukiona kuna dalili kama hii katika swala zima la matumizi ya kifedha ya kwamba kuna mmoja anazingatia budget, kuna mwingine analipua sana kwenye upande wa budget, tambua kwamba huyo sio level zako. Huyo anatakiwa kuweza kudate na watu ambao kimsingi wanapata pesa kila siku, ama tunasema wao tayari ni matajiri, wana uwezo kiuchumi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umeingia kwenye mahusiano na mtu ambaye yeye anatumia kila siku pesa nyingi sana, alafu wewe ukawa unasema kwamba hebu nitumie kidogo nibane matumizi kwa ajili ya kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo ukiona kwamba matumizi yenu ya kifedha yametofautiana, mwenzako anatumia zaidi alafu wewe unatumia kwa kujibana, yani kidogo, tambua kwamba nyie level zenu ni tofauti kabisa. Kwa hiyo hapo inatakiwa uweze kuchagua mtu ambaye kimsingi mnaweza mkawa mnatumia sawa. Yani kama ni kuspendi sana pesa ama tunasema kuunguza pesa, basi wote muwe ni watu wa kuunguza pesa, ama mnamwaga sana pesa wote kwa pamoja. Kama mmoja ni wa kubana matumizi, basi wote muwe mnabana matumizi. Hapo mnaweza mkamatch ama tunasema mnaweza mkawa mpo kwenye level moja. Lakini ukikuta kuna utofauti basi katika matumizi ya fedha, utambue ya kwamba hapo hamwezi mkamatch ama hamwezi mkafika popote katika hayo mahusiano. Lazima tu kutatokea msuguano, mwisho wa siku mnaweza mkaachana na msifike mbali. Lakini pia kwenye upande wa mali, kuna mmoja ambaye unakuta anatumia mali vibaya sana, ama tunasema anaweza akawa anatumia mali pasipo kuweza kujali. Yani yeye hata kama ikitokea kimeharibika kitu, ana imani ya kwamba kinaweza kikaongezwa kingine ama kikaletwa kingine. Anaweza akawa wakati mwingine anamwachia hata mtoto labda aweze kuchezea kitu fulani ambacho anajua kabisa hichi kikiharibika, inaweza ikawa ni taabu kuweza kukirejesha, lakini anakuwa na imani ya kwamba kitapatikana tu kingine kwa sababu pesa ipo, uwezo. Sasa mtu wa namna hii inatakiwa aweze kudeti na yule ambaye anakuwa ni tajiri mwenye uwezo wa kuweza kuleta kitu kingine, hata kama kimoja kimetokea kimeweza kuharibika kwa wakati huu ama kwa muda huu. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna mazingira ambayo anasema ya kwamba we haribu tu babako anaweza akaongeza, ama we haribu mamako anaweza akakununulia bila shida kabisa, kama mnakuwa labda na watoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata kwenye masuala ya mali, ukikuta kuna utofauti wa matumizi, yani kuna mmoja ambaye anatumia vibaya, tambua kwamba hapo umeingia kwa mtu ambaye anakuwa sio level zako. Tafuta wa level zako ambao kimsingi mtaweza kutumia wote sawa, ama tunasema mtaendana katika swala zima la matumizi. Lakini pia dalili nyingine kubwa ambayo itakuonyesha kwamba unamdate mtu ambaye kimsingi sio level zako, sio type yako huyo, huyo ilitakiwa aweze kwenda kwa mtu mwingine kabisa, ni kwamba unakuta anakufundisha namna ya kuweza kumjali ama namna ya kuweza kumpenda. Unakuta kuna vitu ambavyo unavifanya wewe unahisi ya kwamba unamjali sana ama unamzingatia sana, lakini yeye anakuambia kwamba hapana, hapa bado sijaona kitu. Utambue kwamba huyo mtu sio level zako kabisa, kwa sababu yeye kuna vitu ambavyo kimsingi anaamini ya kwamba ndio mapenzi hayo, lakini wewe unavyomfanyia sio mapenzi kwake, hata kama wewe unaamini ya kwamba hayo ni mapenzi ama unajituma kuhakikisha yeye anakuwa na furaha ama burudani kiasi fulani. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa na level za watu wake ambao kimsingi wanaweza wakafanya vitu kama hivyo. Labda pengine anaamini ya kwamba ili uweze kumfurahisha ni mpaka uweze kumtoa out, ama labda umfanyie kitu fulani kikubwa, kumnunulia gari na zawadi mbalimbali za thamani, na wewe unakuta uchumi wako ni wa kawaida sana, basi moja kwa moja hapo inakuwa inaashiria kwamba level zenu ni tofauti kabisa, na kila mmoja anaweza akadate mtu ambaye anaweza akaendana na level zake, ama tunasema mtu wa kawaida kama alivyo yeye. Kwa hiyo ukikuta kwamba anakufundisha namna gani ya kuweza kumjali ama kumpenda, tambua kwamba hapo umeingia kwenye level ambazo sio za kwako, ama umeingia kwenye sehemu ambayo kimsingi wewe ndio utakayeonekana ni zube kwenye hayo mahusiano, ama haujui kitu kwenye hayo mahusiano. Na imani ya kwamba kila mtu ambaye anaingia kwenye mahusiano anakuwa anajua kwamba pengine nimeenda kwa mtu sahihi ama vipi. Sasa ukiona kwamba kama mwenzio anakufundisha, atambua kwamba basi uko sehemu ambayo sio salama sana, ama inaweza isiwe ni sahihi kwa upande wako. Lakini pia dalili nyingine kubwa ambayo utaweza kuiona na utambue kwamba unamdate mtu ambaye sio level zako, ama tunasema sio type yako, anaamini ya kwamba anaweza akatoboa pasipo kuwepo na wewe. Yaani yeye anaamini ya kwamba hata kama usiposhirikiana naye kwa namna moja ama nyingine, anaweza bado akafanya makubwa. Kwa hiyo hakutegemei sana, ama wewe sio muhimu sana kwa upande wake. Sasa kwa hii dalili inatakiwa uweze kuwa nayo makini sana. Yaani ukiona mtu anajiamini ya kwamba anaweza akafanya makubwa pasipo ushirikiano wako na mambo yakaweza kuendelea, tambua kwamba hapo unadate mtu ambaye Ambaye sio level zako huyo, bali inatakiwa muweze kuingia katika mahusiano ambayo mtashirikiana kwa pamoja, mtafanya vitu kwa pamoja, lakini pia mtaonyesha nguvu ya pamoja. Ila ukiona kwamba yeye anaamini ya kwamba anaweza akapambana yeye kama yeye na akafika kule, basi inatakiwa aweze kupata mtu ambaye kimsingi anaweza akawa na yeye na yeye atakuwa na tabia kama hii ya kupambana kipeke yake, ili wote waweze kufanya vitu kwa pamoja. Mara nyingi mahusiano ya namna hii huwa hawakaagi pamoja, kila mtu unakuta yuko kutafuta kwa upande wake. Na hawa watu huwa wanakutanaga, unakuta labda kwa siku fulani fulani, labda katika mwezi ama katika mwaka. Sasa kwa mtu ambaye unahitaji mahusiano ambayo labda yanahitaji ukaribu, kupambana kwa pamoja, ushirikiano na vitu kama hivyo, inatakiwa uweze kuondokana pindi ambapo utaona kuna dalili kama hii, kwa sababu yanaweza yakakusumbua sana ama yanaweza yakakuendesha. Kwa hiyo huyu anakuwa sio level zako, na hii ni kwa sababu kila mmoja anakuwa anaangalia upande wake ya kwamba anaweza akatoboa yeye mwenyewe pasipokuwa wewe. Kwa hiyo umuhimu wako unakuwa kwa namna fulani hivi sio mkubwa sana ama sio muhimu sana, labda pale tu ambapo kimsingi anaweza akawa anakuhitaji katika swala zima la tendo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuangalia kama wewe unahitaji mahusiano ya namna hiyo ama la. Utaweza ukajiongeza hapo na uweze kuangalia kwa upande wako ni kipi ambacho kinakufaa. Kama ni sawa basi haina shida, mnaweza mkajoin pamoja na maisha yakaendelea. Lakini pia dalili nyingine ambayo utaweza kuiona ya kwamba huyu mtu sio level zako kabisa, inatakiwa aweze kwenda kwa mtu mwingine ama ni mali ya mtu mwingine kabisa. Tabia zenu unakuta zinapingana, labda wewe unapenda kitu fulani, mwenzako anapenda kitu fulani, yani kiujumla kila mtu anapenda vya kwake, alafu kwa pamoja unakuta wewe haupendi cha kwake ama yeye hapendi cha kwako. Kwa hiyo unakuta tabia zenu zinapingana kwa pamoja. Na katika mahusiano inatakiwa kila mmoja aweze kupenda cha mwenzie, ama tunasema kila mmoja aweze kupenda kile kitu ambacho mwenzie atakuwa anakipenda pia. Kwa hiyo ukikuta tabia zenu zinapingana, atambua kwamba nyie hamwezi kuendana, lakini pia hizo level sio, unakuta mwenzako labda ni matawi mengine kabisa, inatakiwa aweze kupata vitu fulani vya tofauti kabisa na vile ambavyo kimsingi labda wewe unapenda kuwa mtu fulani hivi ambaye utakuwa umetulia sana na mazingira yako, alafu labda wewe mwenzako anapenda mazingira fulani ya kujirusha ama kupati kwa sana. Sasa hapa mnakuwa hamwezi kuendana. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na level tofauti kulingana na tabia. Kama tabia zenu zinapingana ama zinaonyesha hakuna ushirikiano, basi inatakiwa kila mmoja aweze kuangalia njia ambayo kimsingi inaweza ikawa ni nzuri kwa upande wake ili aweze kupata furaha katika suala zima la mahusiano. Lakini pia dalili nyingine kubwa ambayo inaweza ikaonyesha kwamba uko na mtu ambaye sio level zako ama type yako ni kwamba imani zenu ama dini zenu zinakuwa ni tofauti sana, yani zina utofautiano mkubwa sana kiasi cha kwamba haziwezi zikaingiliana hata siku moja. Ukishaona hii dalili ni kwamba hapo level hizo zinakuwa sio za kwako. Tafuta mtu ambaye kimsingi mtaendana katika swala zima la dini na muweze kuwa pamoja ama muweze kuishi kwa pamoja. Kwa hiyo unakuta kuna wengine wana misimamo mikali sana ya dini zao ama imani zao, unakuta hawataki kuweza kuunganisha labda na dini nyingine ya tofauti, kwa sababu wana imani ya kwamba inaweza ikaleta mabadiliko fulani kwenye swala zima la kiimani ama swala zima la kuamini kuhusiana na Mungu. Inategemea na kivipi ambavyo mtakuwa mmekubaliana nyie, ama ni kivipi ambavyo nyie mtakuwa mmeamua kuweza kuishi kulingana na imani zenu tofauti ama dini zenu tofauti. Kikubwa zaidi hapa kinachotakiwa ni kujiamini, kwa sababu kuna wengine huwa wanapata wapenzi ambao kimsingi sio level zao, lakini wanaishi vizuri na wao, na hii kwa sababu ya kujiamini kwao. Kwa hiyo kupitia kujiamini unaweza ukadaka mtu ambaye kimsingi sio level zako, lakini mkaweza kuishi kwa pamoja na maisha yakaenda. Mimi nikutakia kila laheri na sina la ziada. Kwa hiyo natakiwa uweze kuchunguza mambo kama hizi ili uweze kujua kwamba uko kwenye level zako ama uko kwenye level nyingine ama matawi mengine. Mimi niseme asante sana. Hii ni N&M na chaneli yako pendwa kabisa ni DMENDTV. Chao.